This is BMTV online channel.
Simba vs Yanga, score 4-1 kwa Simba. Simba walicheza vizuri sana, walikuwa wako vizuri sana kiufundi, passing walikuwa wako vizuri, defending, wing play, wamecheza vizuri sana. Ukija kwenye cross blocking walicheza vizuri sana. Shooting tactics ya Mkude ilikuwa nzuri. Intelligent football ya Chama ya Luis wamefanya vizuri sana. Speed football wamefanya vizuri sana. Tumeona pia intelligent midfield play walikuwa kwa vizuri sana second half. Ukija kwenye team dribbling wamefanya vizuri. Team ball control walikuwa kwa vizuri sana. Na pia ukija kwenye tactical football, mpira wa kiufundi, second half walikuwa kwa vizuri sana na hata first half. Na ukienda mazoezini tunaona, nilisema juzi, finishing pattern ya Simba mazoezini ni hatari sana, na jana tumeona finishing yao kwenye taking position wamefanya vizuri. Fitness passing wamefanya vizuri. Ukija kwenye pattern touches wamefanya vizuri sana. Ukija kwenye taking speed second half wamefanya vizuri. Ukija kwenye fitness pressing wamefanya vizuri sana. Tumeona pia no touch turn wamefanya vizuri. Pia ukiangalia player decision making walikuwa kwa vizuri. Kusoma hatari, tusema reading the danger, walikuwa kwa vizuri. Pattern play ya midfield ya attacking wamefanya vizuri. Tumeona genius tactics ya second half wamefanya vizuri. Tumeona pia genius combination play ya second half ilikuwa nzuri. Na unaona kama speed training na tactical training ya mazoezini jana imeonekana kwenye game. Na tumeona pia surprise shooting wamefanya vizuri. Ukija kwenye one touch speed wamefanya vizuri. Pressure shooting wamefanya vizuri. Half time tumeona mwalimu ile tactical team talk, Simba walivyorudi second half walibadilika kabisa. So Simba jana wamecheza vizuri sana kiufundi. Tumeona mpira wa kiufundi, ile tactical football. So Simba wamefanya vizuri sana, na ukija kwenye Simba na I mean, ukija kwenye Yanga, Yanga walifanya makosa mengi sana. Sijui Yanga jana waliamka vipi, lakini makosa yalikuwa mengi sana ya kiufundi. Ukija kwenye midfield passing makosa yalikuwa mengi. Ukija kwenye team passing confidence makosa yalikuwa mengi. Ukija kwenye passing focus walikuwa na makosa mengi. Ukija kwenye midfield defending, attacking focus, attacking confidence hawakufanya vizuri. Ukija kwenye man marking performance kulikuwa na makosa mengi. Ukija kwenye tactical defending second half makosa yalikuwa mengi. Ukija kwenye speed and play pattern ya midfield hawakufanya vizuri. So Yanga walikuwa na makosa mengi sana pia kiufundi kwenye defense, kwenye midfield na hata attacking, hata wings hawakufanya vizuri. Winger tactics kulikuwa na makosa mengi. Nafikiri baada ya kufanya sub kipindi cha pili timu ilibadilika kidogo. Lakini game speed pia Yanga haikuwa nzuri, ndio maana wamepoteza mchezo. Ukiangalia Simba na Namungo, Namungo ni timu nzuri. Pia uwanja watakaotumia wa fainali, Namungo utawasaidia sana. Namungo ni timu ambayo ukiangalia tactical performance na Yanga walifanya vizuri, so ni timu nzuri. Ukija kwenye intelligent performance wako vizuri.
Hata pia tactical quality ya intelligent passing, Namungo wako vizuri, team play wako vizuri, so haitakuwa mechi rahisi kwa Simba, lakini pia Simba kiufundi kama nilivyokuambia wako vizuri, ndio hata tactical quality yao ya intelligent passing jana tuliona. Na ukiangalia attacking performance ya msimu mzima wako vizuri. Ndio maana ukiangalia attacking tactical play wako vizuri sana Simba. Ukija kwenye 11 vs 11 pressing pattern, Simba wako vizuri. Na ukija kwenye 10 versus 10 tactical movement kama jana Simba walikuwa vizuri. Ukiangalia pia 1-2 cross Simba wako vizuri. Na hata pia msimu mzima huu Simba kwenye 10 versus 10 tactical movement wamefanya vizuri sana. Ukija kwenye 1-2 movement Simba wako vizuri. Ukija kwenye 1-2 box passing Simba wako vizuri. Ukija kwenye combination ya 1-3 passes jana tuliona kwenye midfield walifanya vizuri. Na one touch soccer pass Simba wako vizuri. So kiufundi Simba ni timu nzuri, na sitoshangaa pia kama watachukua kombe la tatu, kwa sababu hata kama wametolewa kwenye Champions League, lakini bado kwenye taking performance walikuwa wako vizuri sana. Lakini kama nilivyokuambia uwanja pia utawasaidia Namungo, lakini bado pia kama nilivyosema, Namungo wana tactical quality ya intelligent passing. So tusubiri tuone, lakini nafikiri haitokuwa mechi rahisi kwa Simba. Namungo uwanja utawasaidia. Tusubiri tuone, lakini nafikiri itakuwa mchezo mzuri.
This is BMTV online channel.